Sign ya kwanza una deal na dem mwenye ako broke and she's trying to make herself rich through you ni wale mademu hujiekea standards online. Yani kuna mademu wenye mkipatana nao unasikianga amekwambia ati, "Oh, mimi I can't deal with a guy who doesn't have money. I can't deal with a guy mwenye hana gari. Sijui can't deal with a guy mwenye anaishi ghetto." Ukiwahi sikia dem anaongea hivi, we jua huyu dem kitu ya kwanza, she's grown from a broke background, and anakwambia hivi because she's literally looking for chali mwenye atampatia lifestyle yenye hajaipewa kwao. So wale mademu wengi wenye wanakuwa wameweka standards online, most of them wanakwanga fake. Ni eti hana hiyo life, like ye mwenyewe anataka kuexperience hiyo life through someone, and so anakuja na anawekea standard ati, oh, sijui if you don't have a car, sijui you can't date if you don't have. So hizo when you do a proper background check ya kwao, hata baiskeli hakuna mtu ako nayo kwao, na unapata hata most of the time most of them wanaishi like places zenye uko zile za like, hi, huyu dem mwenye ako na standards hivi anaishi place kama hii. Na ukiangalianga madem kama social media wanapostingi tu places different zenye ziko fancy. Hiyo ni ile place yenye amepata chance ya kwenda hiyo place, si eti ni place anashindanga, ni ile amepata chance. Because normally dem mwenye amegrow kwa like wealth ama amegrow na luxury kwao hawananga hizo standards. Like ni hata shinda akikwambia tena tafuta mtu aina gani, ye mwenyewe ukimwangalia you'll just tell yourself like, huyu dem simuwezi kumwangalia tu. But hao wenye wanakwanga na standards online ati, oh, I can't deal with a guy who doesn't have money, who doesn't have cars, sijui nini nini, chunguza ye mwenyewe hata hakuna kitu anakwanga nayo.